Inua mikono yako juu. Kaa kimya. Jesus. Elishadai. Karibu Rabi. Karibu Bwana Yesu. Karibu, karibu Jemedari. Karibu wewe uliye Mungu wa miungu. Karibu wewe uliye juu. Karibu wewe uliyetukuka. Na uona uweza wako unashuka kuhudumia watu wako Mfalme, kuhudumia kusanyiko la watu wako Bwana, kuhudumia watu wako ya Mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu uonaye sirini. Saa hii Bwana nawaleta mbele ya zako e Bwana, nawaleta mbele ya kiti chako cha enzi Mfalme. Naleta kila nafsi iliyosimama mbele zako Yesu Kristo, wewe uliyejaa neema, ni wewe Mungu wa miungu, tena Bwana wa mabwana, wewe uliyejaa uweza na adhama, wewe uliyejivika utukufu mwingi Yesu Kristo. Na saa hii Bwana ninawaleta mbele zako Jehova Shama, nalileta kundi hili Bwana, nalileta kusanyiko hili jemedari. Nataka nikuone Rabi, nataka nione ukuu wako Bwana, jemedari utendaye mambo makuu mno. Yesu Kristo, tembea katika vituo vyetu sasa. Tembea katika vituo vyetu Mfalme. Tembea Jehova Shama kwenye mbingu yako e Bwana. Jemedari mwema, Mungu wa matendo makuu, Yehova Shama. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, wewe uliye mkamilifu, wewe uliye mtakatifu, wewe uliye mzee wa siku, Yesu Kristo uliyejaa neema na uweza, wewe ni Mungu mkamilifu. Kila nafsi iliyosimama mbele yako sasa, e Bwana, ninaileta sasa, naisogeza, naisogeza kwako Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, wewe usiyechangamana na uovu, wewe usiyechangamana na dhambi, wewe usiyechangamana na dhambi, wewe usiyechangamana na miungu, wewe usiyechangamana na mapepo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia damu yako, naachilia uweza wako, naachilia nguvu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungwa akawekwe huru sasa. Pita Yesu, pita katikati yetu. Jehova, Jehova Shama, ni nani aliye kama wewe? Walioonewa na nguvu za giza, Yesu Kristo, wewe ulikuja kuwaweka huru, ulikuja kuwaweka huru waliofungwa vifungo, waliofungwa hatima yao, waliofungwa baraka zao zikafungwa, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia kufunguliwa sasa, naachilia kuwekwa huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza saa ya Bwana, natangaza saa ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichokufunga, kila kifungo kilichokufunga, hiyo nila ikaanguke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Wa mama, kamata tumbo la uzazi. Mama, kamata tumbo lako la uzazi. Jehova Jire, Jehova Adonai, Yesu Kristo, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo. Mwanamke huyu aliyeko mbele zako Mfalme, mwanamke huyu aliyeko mbele zako Mungu mwenye nguvu, Yesu Kristo uliyejaa neema, natangaza saa yake sasa, saa ya kuburudishwa, saa ya kuburudishwa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo, kila kifungo kilichofunga Uzao wa tumbo lake, uzao wa tumbo lake, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichofunga uzao wa tumbo lake, kilichofunga ndoa yake, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza sasa, natangaza sasa kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifungo kivunjike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Maana ulisema Bwana utaondoa mapingo, mapingo ya chuma utayavunja na malango ya shaba utayang'oa. Ng'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, ukajidhihirishe, ukaonekane Bwana Yesu. Wewe ni Mungu, hayupo Mungu mwingine zaidi yako. Anayestahili ni wewe tu Bwana, anayestahili ni wewe tu Mfalme. Yesu Kristo, ona mwanamke huyo Bwana, unamuweka huru sasa, unamuweka huru sasa. Unatangaza uzima kwake Yesu, unatangaza uzima. Mwanamke huyo anayetazama sasa, mwanamke huyo anayesikiliza ujumbe huu, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukafunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza saa ya Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu. Na saa hii Mungu, tunapokuja mbele zako, tunakusihi ufungue ufahamu wetu wa rohoni ili tupate kuelewa ufalme. Wewe imara na tumaini la uzima wetu, ukajidhihirishe kwetu kwa kila mmoja mmoja, ili Mungu tukauone utukufu wako ukidhihirika katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye uhai aseme amen. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi tena, ongeza tena makofi kwa Yesu. Naomba usimame juu. Simama, usikae. Simama. Kwa Yesu hakuna wazee. Simama. Oh, Jehova Shammah. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Pazie sauti yako, mwambie Bwana na kusifu. Jemedari mwema, yeye aliyejaa neema, yeye aliye upande wako, yeye asiyenyamaza kamwe. Hey, Shaddai, yeye asiyetulia kwa ajili yako, yuko pamoja nawe. Hey, hey, hey. Amen. Hallelujah. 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 Roho yako imwinue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maana yeye ndiye Mungu wa kweli. Heri Shaddai, Jehova Adonai, Heri Shaddai. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba ukae, lakini nataka nikwambie jambo moja.
Biblia inasema atakapodhihirika tutamwona uso kwa uso, lakini hatujui itakavyokuwa. Haleluya. Kwa hiyo kumwabudu ni hapa duniani. Amen. Huko mbinguni hatujui itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatujui vile itakavyokuwa, kwa maana saa ya kumwabudu Mungu ni hapa hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa Biblia inatuambia kwamba saa itakapofika, atakapodhihirishwa, tutafanana naye, lakini kwa sasa hatujui itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa nakupa huruma au nakuonea huruma wewe ambaye kumwabudu Mungu ni mpaka ulazimishwe, yani sukumwe sukumwe, wakati unajua tunapaswa kumwabudu hapa hapa duniani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini saa ya Mungu ya kumwabudu ni sasa, na Mungu anawataka waabuduo halisi wamwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Somo letu leo ambalo Bwana Yesu ametupatia linaitwa dhiki kuu ya kanisa. Dhiki kuu ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dhiki kuu ya kanisa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo somo hili Mungu anataka kujulishe jinsi ambavyo unapaswa wewe kuenenda na vile ambavyo unapaswa kutembea naye katika nyakati hizi za mwisho. Tutaanza na kitabu cha Yohana sura ile ya 5 kifungu kile cha 43. Somo ni dhiki kuu kwa kanisa, sio kwa ajili ya wapagani wala kwa ajili ya watu wa dini, ila ni kwa ajili ya kanisa. Na nikizungumza kanisa, ninazungumza mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yohana sura ya 5:43, soma.
Walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Soma.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nalikuja kwa jina la Baba yangu, wala mimi hamnipokei.
wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Lakini mwingine atakapokuja kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea.
mtampokea huyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhiki kuu kwa kanisa. Yesu Kristo akaliambia kanisa, akawaambia Wayahudi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, lakini yupo anayekuja kwa jina lake mwenyewe, ila yeye mtampokea, ila mimi mmenikataa. Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa angalia dhiki kuu ya kanisa inakuja ni kwa ajili ya kanisa, ni kwa ajili ya wateule, ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Na muda si mrefu dhiki hii tutaanza kuishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwa tunajipa no sweat tunakwenda, tutakuwa tumenyakuliwa. Subiria bakora ije, ndio tutajua mbichi na mbivu. Tutajua aliye wa Mungu anayekwenda mbinguni ni nani na anayebaki duniani ni nani, kupitia dhiki kuu ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia Biblia inasema waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya 2 kifungu cha kwanza mpaka kile cha 3. Naomba usome. Wathesalonike wa pili sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3.
Basi ndugu, tunakusihini
Basi ndugu, tunakusihini
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo
kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu,
na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, Paulo analiambia kanisa la Tesalonike, anawaeleza ya kwamba ninyi msisitushwe Hata kuiacha nia yenu. Nia tulionayo ni ipi? Ni ile nia aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Ukijua nia ya Kristo Yesu, ni lazima utatafuta kuyafanya mapenzi ya Yesu Kristo. Hakuna awezaye kuyafanya mapenzi ya Mungu kama nia ya Kristo hana, wala haijui hiyo nia ya Kristo. Na nia ya Kristo ni kuwaleta watu kwenye ufalme wake. Hiyo ndiyo nia iliyomtoa kwenye kiti cha enzi, akashuka akauvaa mwili wa mwanadamu na akafanyika mwanadamu ili aweze kutukomboa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Paulo analionya kanisa, analielekeza kanisa, msisitushwe kwa neno wala kwa roho wala kwa waraka, kana kwamba saa ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kukusanyika mbele zake imekwisha kuwapo. Soma tena.
Aya ya 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu, sio shetani, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake
kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu
akijionyesha nafsi yake kana
akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
kwamba yeye ndiye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayekwambia habari ya unyakuo, jambo la kwanza, unyakuo hauwezi kutokea mpaka ije dhiki kuu ya kanisa. Haleluya. Lazima dhiki kuu ya kanisa itokee, kanisa lipite kwenye moto, kanisa lipite kwenye chekecheo, ndipo sasa saa ya unyakuo inapotokea. Na ni lazima funuliwe yule mtu wa kuasi ambaye ndani ya moyo wake amejiinua na kujiita Mungu. Huyo ni mwanadamu anayeabudiwa. Huyo ni mwanadamu anayetumikiwa. Huyo ni mwanadamu anayejiita Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyo ni mwanadamu ambaye dunia yote inamwabudu. Ameketi kwenye hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ameketi, yupo na anaabudiwa, lakini mpaka atakapofunuliwa, hapo sasa ujue mwisho tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Angalia sasa, ikiwa Mungu anataka kwamba kanisa lake litambue na kanisa lake lijue majira na nyakati zilizoamuliwa kwa ajili ya siku za mwisho, ni lazima tujue kwamba kumbe kuna saa inakuja ya dhiki kuu kwa ajili ya kanisa, na sio kwa ajili ya watu wa dini, ni kwa ajili ya kanisa. Mtu wa dini yeye hana shida, mtu aliyebeba dhehebu hana shida. Dhiki kuu inakuja kwa ajili ya kanisa. Nikizungumza kanisa, ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa angalia Mathayo 24 mstari ule wa 15. Biblia inaelekeza waziwazi ya kwamba mpaka utakapotokea ule uharibifu. Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika mahali patakatifu, asomaye na afahamu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, hili chukizo la uharibifu ni yule mwanadamu aliyeketi mahali patakatifu na kujiita Mungu na akaabudiwa. Hilo ndilo chukizo la uharibifu. Wengine wanasema, oh, utakapoona wamechinja nguruwe msikitini, aliyekudanganya nani? Katake roho ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Dhiki kuu inakuja ni kwa ajili ya kanisa. Ngoja tuendelee kidogo utaona. Biblia inasema utakapoona chukizo la uharibifu, asomaye na afahamu, litakaposimamishwa patakatifu, maana yake yule aliyekuwa mwanadamu, Yule ambaye ni mpingamizi, yule ambaye alikuwa ni mpinga Kristo, atakapoketishwa mahali patakatifu pa Mungu na kujiita Mungu, basi mwisho tayari. Lakini kwa sasa bado kabisa, hizi ni dalili na ni utungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaenda mbali zaidi wakasema tarehe 23 na 24 unyakuo tunaondoka. Sasa tuulizane, mimi na wewe tumebaki, tupo tarehe 20 ngapi? 28. Kwa tumeachwa. Haleluya. Lakini kumbe ni kwa sababu majira hawakuyajua. Yesu Kristo kila jambo analitenda kwa majira na nyakati. Majira yanapowadia, hata ungepinga namna gani, ni lazima. Walimzuia Yesu Kristo asizaliwe, akakataa asizaliwe, lakini kwenye hori la ng'ombe akazaliwa kwa sababu ya majira. Haleluya. Majira yakiwadia hakuna wezaye kupinga wala hakuna wezaye kuzuia. Angalia Danieli 9:27. Hasa tuone dhiki kuu anayekuja kuileta anaitwa mpinga Kristo. Na anayempinga Kristo ni aliyemjua Kristo kwa undani zaidi, halafu anageuka kumpinga. Huyo ndiye anaitwa mpinga Kristo. Sasa tuone dhiki kuu kwa kanisa inaletwa na mpinga Kristo. Na hapa pengine unaweza usielewe kwa undani zaidi kwamba lakini dhiki kuu tunajua kwamba inaletwa na Mungu. Dhiki kuu hailetwi na Mungu, inaletwa na mpinga Kristo. Lakini atakayehusika kuleta unyakuo ni Bwana Yesu. Lakini atakayeleta tena kipindi cha tatu kinachoitwa siku ya ghadhabu ya Mungu ni Mungu mwenyewe ndiye anayesema atawapiga kwa mapigo na atawaunguza kwa jua, halafu watamtukana yeye, wala hakuna atakayetubu. Sasa tuangalie Danieli 9:27.
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja,
kwa muda wa juma moja. Na kwa nusu ya juma hiyo
na kwa muda wa nusu wa juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
ataikomesha sadaka na dhabihu na dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, huyu mpinga Kristo kazi yake atakayokuja kuifanya ni kuhakikisha anakomesha sadaka na dhabihu ya Mungu. Sadaka ya Mungu ni ipi? Sio sadaka hii tunazotoa ama karatasi. Ni maombi ya watakatifu. Hiyo ndiyo sadaka ya Mungu. Lakini dhabihu ni maombi ya kufunga na kuomba. Hiyo ni dhabihu mbele za Mungu. Unaitwa ni moshi wa uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpinga Kristo atakapoinuka, kazi yake ni kuhakikisha kwamba Mungu wa kweli haabudiwi tena. Kwa anakuja kumpinga Mungu ndani ya kanisa lake, yani ndani yako, ndani yangu. Kwa hiyo ukiangalia Danieli sura ya 11 mstari wa 31, Biblia nayo inaelekeza wazi wazi huyu mpinga Kristo atasimama na watu gani, ni watu gani atakaowatumia katika kipindi hicho cha nyakati za mwisho, ili aweze kumzuia Mungu asiabudiwe. Soma Danieli 11:31.
Na wenye silaha watasimama upande wake,
Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku,
nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la
nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, sadaka ya kuteketezwa ya kila siku ni maombi ya kila siku. Hakuna mtu wa Mungu ambaye atakuwa na nafasi ya kufanya maombi hata kuwapo, kwa sababu wakati huo balozi unayemuona hana thamani kwako, sasa anakwenda kupata nafasi kubwa. Atakuwa na nafasi kubwa, yeye ataitwa nyumba kumi, atapewa nyumba kumi kuhakikisha kwamba ndani ya nyumba kumi nani anafanya maombi, yale maombi ya kina Danieli yako wapi? Atatafutwa, na ukipatikana wewe ni halali yao. Atawatumia jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Atalitumia jeshi, litakuwa upande wake. Amen.
Jeshi litakuwa upande wake. Kwa hiyo sasa dhiki hii inayokuja ambayo muda wote inaenda kutokea ni dhiki ambayo inalilenga kanisa moja kwa moja. Tuangalie Danieli 12 mstari wa 4.
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko,
Wengi wataenda mbio huko na huko,
na maarifa yataongezeka.
na maarifa yataongezeka. Daniel akaambiwa unabii huu ufunge, ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba siku hizo hazijawahi kuwapo tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Dhiki inayokuja. Na Biblia inasema kwamba dhiki hiyo inakwenda kudumu kwa siku 1260, yani miaka 3.5. Badala ya miaka 7 sasa inaenda kudumu kwa miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Marko sura ya 13 mstari wa 19 hadi 20. Soma.
Marko 13 aya 19 hadi 20 nasema, kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki,
Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki,
jinsi isivyokuwa tangu mwanzo
jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba, ndiyo,
wa kuumba alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe.
wala haitakuwa kamwe.
Na kama Bwana asingalikatiza siku hizo, asingeokoka mtu yeyote.
Na kama Bwana asingelizifupiza hizo siku, asingeokoka hata mmoja.
Lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiza siku hizo.
Lakini kwa ajili ya wateule aliwateua, amezikatiza siku hizo. Maana yake ilikuwa ni miaka 7, badala ya miaka 7 kaweka miaka 3.5 kwa ajili ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba kanisa haliwezi kupita kwenye dhiki kuu, na wanachanganya dhiki kuu na siku ya ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuadhibu watu wake akaruhusu hata siku moja. Ndio kanuni ya Mungu. Hajawahi kuwapatiliza wateule wake katikati ya waovu. Kanuni ya Mungu lazima waondoe. Lakini sasa watu wanachanganya dhiki kuu na siku ya ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya ghadhabu ya Mungu inakwenda kudumu kwa siku 75 tu zisizozidi. Siku 75. Haleluya. Utakuja kupiga hesabu baadaye, nitakuonesha upige hesabu alafu nitakuonesha hicho kipindi kama Yesu akinipa neema. Lakini nataka nikwambie kwamba angalia tena Mathayo 24 mstari wa 21 mpaka 22. Yesu Kristo amezifupiza hizo siku kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya wateule wake, kwa ajili ya watu wake walioitwa kwa jina lake. Amezifupiza ili waweze kuokolewa, ili waweze kuokoka. Amezifupiza hizo siku.
Mathayo sura 24 aya ile 21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa
Ndiyo. Kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea,
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa kuumbwa wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
ndiyo, wala haitakuwapo kamwe.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa,
Na kama siku hizo zisingelifupizwa, asingeokoka mtu mmoja.
asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa hizo siku.
zitafupizwa siku hizo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari tunaona wateule ni watakatifu, wateule ni mabaki, wateule wanaitwa kondoo, wanaisikia sauti ya mchungaji wao ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Wateule ni wanyenyekevu, wateule ni wapole, wanaweza kuongozwa na Yesu Kristo. Sasa hizo siku kazifupiza kwa ajili yao ili waweze kusalimika. Lakini kama angeliachia miaka 7 asingeokoka hata mmoja. Ndio maana kaamua kuzifupiza ili watu waokolewe, ili watu wake waweze kuokoka, kwa sababu siyo kanuni yake watu wake kuweza kuangamizwa pamoja na waovu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mpinga Kristo anapokuja kusimama na kuinuka kutenda kazi, anakuja kufanya vita na watakatifu, hafanyi vita na watu wa dini. Mpendwa, ukiendelea kung'ang'ania dini, nakupa pole, mbingu utaisahau.
Juzi tumesikia 23 na 24 unyakuo unapita. Sasa utaachwa kwa sababu ya dini. Hautaachwa kwa sababu ya uongo. Utaachwa kwa sababu ya dini. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo hakuleta dini wala hakuleta dhehebu, alichokileta ni uokovu ili watu warejee kwenye ufalme wake. Kwa hiyo uking'ang'ania dini, wewe utakuwa upande wa mpinga Kristo, wala hana haja na wewe tena.
Amen.
Haleluya. Hana haja na wewe tena. Aliye na haja naye ni mmoja tu, aliye mtakatifu, aliyeshika sheria ya Bwana, aliye na imani ya Yesu Kristo. Huyo ndiye aliye na haja naye. Tusome kitabu hiki cha Ufunuo 13 mstari wa 5 hadi wa 7. Uangalie Mungu, mpinga Kristo anakuja kufanya vita na nani? Wakati huo upime uangalie anayekuelekeza habari ya unyakuo kwamba unatokea kanisa alipiti, uangalie sasa utakuwa wapi siku kiachwa. Ukiona mpinga Kristo ameingia alafu bado upo, utamtukana Mungu kwa sababu uliaminishwa kwamba utalia kanisa halitakuwapo. Utasema nimeachwa sasa. Kumbe nilikuwa natoa sadaka naenda kufunga na kuomba kanisani, kumbe ni bure. Unamtukana Mungu, kumbe kipindi hakijafika. Huo ndio mpango wa shetani alionao, kuwapofusha fikra wanadamu ili wasiweze kutambua majira. Soma Ufunuo 13:5 mpaka 7.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye atapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Angalia, ngoja kidogo. Miezi 42 ni sawasawa na siku 1260, ambayo ni sawasawa na ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Haleluya. Kwa hiyo yeye mpinga Kristo amepewa, kumbe ni muda amepewa kulipitisha kanisa. Alipime kanisa, lazima kanisa lipite kwenye moto, lazima tupite. Sasa yule atakayeteketea amekwisha. Mbinguni hakanyagi. Haleluya. Haleluya. Mbinguni hakanyagi. Amen. Endelea.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na masikani yake, nao wakao mbinguni.
na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu. Tulia kidogo. Angalia mpinga Kristo kazi anayokuja kuifanya, haji kwa watu wenye dini na dhehebu, anakuja kwa ajili ya watakatifu waliobeba chapa za Kristo, walio na sura ya Kristo, walio na imani ya Kristo. Hao ndio wanaokuja kwao. Haji kwa watu wa dini waliokumbatia dini. Biblia inaniambia kwamba walioko makaburini watatoka na wataisikia sauti yake, na kila atakayesikia sauti yake ni lazima uwe hai. Wewe kumbatia dini uendelee kuwa mifupa mikavu, mbingu hutaiona. Haleluya, haleluya! Ndivyo ilivyo mwana wa Mungu. Saa inakuja ya kilio na kusaga meno kwa kanisa. Sasa hivi tunaimba msalaba mbele, dunia nyuma. Ngoja zije bakora ndio tutajua unapeleka msalaba mbele au unabeba dunia inatangulia mbele. Haleluya, haleluya. Hebu chukua picha hii kidogo. Wewe mama unapigwa kofi na mume wako tu siku moja, anakuonya ni marufuku kukuona kanisani. Alafu unageuka pembeni unamwambia Mungu, sasa kama ni hivi umeniita alafu napigwa tu makofi, sasa huo wokovu gani? Unaacha wokovu ndugu. Alafu unafikiri utastahimili kishindo kinachokuja? Wanakuta unafanya maombi umejaa roho, wanatoboa utumbo, wanatoa utumbo nje, wanakuacha. Kesho wakija wakikuta msimamo wako ni ule ule, wanatoa jicho moja. Ni bora mara mia hata mitume walivyokuwa wanateseka kuliko kipindi chetu tunachokiendea. Haleluya. Ni kipindi kigumu cha kumkana Kristo, lakini atakayevumilia, Biblia inasema hivi, ndiye atakayeshinda. Kwa hiyo kuna kuvumilia. Usipovumilia, hebu chukua hiyo picha tu, kofi moja umeacha na wokovu. Kwenye maombi hauendi, kwenye ibada unasitisha, halafu waje wakwambie siku hiyo, kipindi hicho wachungaji mnaowaona hamtawaona. Ni kipindi cha kusimama kwenye miguu yako mwenyewe kwa zamu yako. Hutamtegemea mchungaji wala nani, hakuna hata kuwapo.
Wakati huo ni wewe na Mungu, unapenyaje mbingu? Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema wale watakaokuwa wamesalia ambao hawatauawa kwa upanga, Yesu Kristo atawatoa, hawataingia kwenye hasira ya Bwana au kwenye siku ya ghadhabu ya Mungu, hawataingia. Lakini ni wale wale wavumilia mpaka mwisho. Lakini wengine ambao walibeba chapa za Kristo walishaondolewa maisha yao. Ikiwa mitume waliteseka kwa mateso makali, leo hii mimi na wewe ukipitia mambo magumu kidogo tunaanza kulaumu, unalalamika. Mpendwa, saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kigezo kigumu ambacho atakitumia mpinga Kristo kwa kanisa, atatumia maombi, hakuna kumwabudu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini mimi niwaambie wazi wazi, kwa kweli mimi nimesubiria tarumbeta ikipigwa tu pa Sunday law, mimi nashuka chini. Yaani muda wote. Kwa hiyo wachungaji, yaani mimi nimetangaza mapema. Yaani kipigwa parapanda ni marufuku mtu yeyote kumwona naabudu Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi, isipokuwa Jumapili tu. Mimi nabadilisha gia angani. Narudi Jumamosi. Haleluya. Narudi. Halafu najua kabisa kwamba masaa tayari ile saa niliyokuwa, unajua kuna watu wengine hawaitamani hiyo saa. Mimi naitamani. Kwa sababu sio siku ya Mungu. Biblia inasema ole wake aitamani siku ya Bwana, maana yake ameachwa. Anayeitamani siku ya Bwana ameachwa. Siku ya ghadhabu ya Mungu ameachwa. Lakini anayetamani dhiki kuu ije, maana yake anatamani kuondoka, arudi nyumbani alikotoka. Sisi hatukutoka hapa duniani, tulitoka mbinguni. Lazima tutamani tena kurudi tulikotoka. Lakini unakuta mtu yuko kanisani kwa sababu amepewa cheo, anasema mimi ni hapa hapa nimefika. Wewe fika, lakini mbinguni hutapaona. Tamani kiu yako na shauku yako, ni saa ya Bwana ifike, tarumbeta ipigwe, mpinga Kristo asimame na useme haleluya, Yesu ni Bwana, piga wagaragaza, mbingu naingia. Haleluya, lazima tuingie mbinguni. Lakini ni wale tu wenye chapa za Kristo, wenye jina la Kristo, wenye alama ya Yesu, hao ndio mbingu ni ya kwao. Haleluya! Walioishika imani ya Yesu Kristo, walioshika sheria za Mungu na walioshika ambao ni watakatifu. Watu hao watatu ndio watakaopenya mbingu. Sasa angalia, anakuja kufanya vita na watakatifu, hafanyi vita na wapagani na watu wenye dini, anakuja kufanya vita na watakatifu, huyu mpinga Kristo. Soma kitabu tena hicho cha Danieli sura ya 12 mstari wa 7.
Danieli sura ya 12
Mstari ule wa 7.
mstari wa 7 nao unasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndiyo. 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 Amen.
Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu zao hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Ndiyo. Amen. Umesikia? Watakapokwisha kuvunja nguvu za watakatifu, halafu tunaambiwa kanisa halitakuwapo kwenye dhiki kuu. Mpendwa, anza tu kujiweka tayari kwamba ikitokea basi niwe nimejipanga. Kujipanga kwako ni kujipanga na Yesu. Mahusiano yako na Yesu Kristo yakoje? Haleluya. Mahusiano yako na Yesu Kristo yakoje? Kwa sababu ni kipindi kigumu. Leo hii tunajulikana kwa jina moja linaitwa walokole. Hatutajulikana tena kwa jina hilo. Tutajulikana kwa jina moja la watakatifu. Nyumba ya mtakatifu iko wapi? Na haupasi kupata chakula chochote. Haupasi kusafiri kwenda mahali popote. Kwa hiyo injili haitakuwapo tena kuhubiriwa hubiriwa kwamba unapanda gari kwenda sehemu fulani. Haitawezekana. Haitawezekana. Haleluya.
Ndio maana wakati huo Biblia inasema kwamba injili, habari njema za ufalme zitakuwa zimehubiriwa kila kona ya ulimwengu. Kwa hiyo itabaki ni kazi ya mtakatifu kuchambua asimame wapi na afanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Itakuwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ni miaka 3.5. Wakati ni mwaka. Wakati katika neno la Ufunuo ni mwaka. Nyakati mbili, amen, ni miaka 2. Nusu wakati ni miezi 6. Kwa miaka 3.5 atawashinda, atawapiga watakatifu ndani ya miaka 3.5. Atakayebahatika kabaki, yeye hataruhusiwa kuingia katika siku inayoitwa siku ya ghadhabu ya Mungu. Ndipo Biblia Danieli 12:1 anasema kwamba yule jemedari Yesu Kristo ambaye ni Mikaeli. Najua Mikaeli ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndiye Yesu mwenyewe. Haleluya. Ndiye anayekuja kusimama upande wa wana wa watu wako. Anamwambia atawatoa watu wake walioonekana kwenye kitabu cha uzima, wameandikwa. Wako duniani lakini kwenye kitabu wameshaandikwa. Maana yake walivumilia, walishika, wakazibeba chapa za Kristo, hawakuziacha. Sasa angalia tena, tusome Mwanzo sura ya 29 mstari wa 27.
Mstari wa 27 unasema,
Ndiyo.
timiza siku 7,
Timiza siku 7,
nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi
nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi
utakaonitumikia miaka 7 mingine, miaka 7 mingine.
utakaonitumikia miaka 7 mingine. Timiza siku 7. Yale majuma 7 tuliyoyaona ndani ya juma moja, lakini akalikata katikati. Juma moja ni sawa sawa na miaka 7. Siku 7 ni sawa sawa na miaka 7. Haleluya. Haleluya. Akalikata katikati ili aweze kuwapata wateule wake. Lakini pasipo kuzipunguza hizo siku asingepatikana hata mmoja kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kipindi hiki cha dhiki kuu ndo tunakuja kuona sasa aliyeokoka ni nani. Leo hii tunadanganyana kabisa kabisa. Wachungaji mkiambiwa watu wameokoka, wewe kaangalie mara mbili mbili, muangalie vizuri tu. Ameokoka ni kweli, katolewa huko kwenye hatari. Lakini je, maisha nayo yaishi ni ya nani? Kwa sababu wokovu ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni maisha. Na kama wokovu ni maisha, maana yake sasa kuokolewa ni kitendo. Sasa kumbe Biblia inatutaka kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini angalia, kama kweli kanisa litakuwa limeondoka, kama tunaamini kanisa litakuwapo katika dhiki kuu, tuangalie Ufunuo sura ile ya 7. Ufunuo sura ile ya 7 na mstari ule wa 14. Tuanze kwanza mstari wa 9 alafu tuingie mstari wa 14.
Ufunuo sura ile ya 7 mstari ule wa 9 unasema, baada ya hayo nikaona,
Ndiyo. Ndiyo. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana weze kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo.
natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele na mbele za mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano mkubwa ambao hapana weze kuhesabu. Je, hao watu walikuwa wanatoka wapi? Ufunuo 7:14 soma.
Nikamwambia, Bwana wangu,
Ndiyo. Bwana wangu,
wajua wewe.
wajua wewe.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
Ndiyo. Hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie, angalia mtu anakuambia kanisa lipite kwenye dhiki kuu, na hapa Biblia inasemaje? Hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu. Haleluya.
Wanatoka kwenye dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Mahali fulani katika kitabu cha Yohana 6 mstari ule wa 53 na 54, ukianzia 51, aliwaambia msipokunywa damu yangu na kuula mwili wangu hamna uzima ndani yenu. Wengi walijitenga wakasema, nani anywe damu ya mwanadamu? Nani ale nyama yake? Kumbe hawakujua anachokimaanisha. Haleluya. Sasa watakatifu, msije mkachukua mavazi yenu mkaenda kufua kwenye damu mkifikiri ndio kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo anataka wateule wake wafue mavazi yao, wajitunze, lakini maisha yao wayatengeneze kupitia kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ndio damu yake. Haleluya. Neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watakatifu wametoka kwenye dhiki ile kubwa. Kwa hiyo kumbe dhiki kuu inakuja ni kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya kanisa. Sasa hapa ndipo tutakapoona sasa wale ambao ni wa kwenda mbinguni. Leo hii tuna makundi makubwa ya watu, hatujui kwenda mbinguni ni nani, lakini kipimo kinakuja. Kipimo kinakuja na wala sio mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Nchi za wenzetu Uingereza, wao tayari hauwezi kuingia kununua kitu supermarket bila kuwa na chipu. Kwa hairuhusiwi. Sasa subiria na sisi inakuja. Lakini pia Tanzania kwetu huwezi ukapanda SGR kama huna NIDA. Huwezi kupanda. Haleluya. Huwezi kufanya nini? Kama huna NIDA huwezi kupanda. Sio namba, NIDA, kitambulisho. Haleluya. Haleluya. Hii ni maandalizi ya mpinga Kristo kusimama. Naye akisimama hasira yake ni kwa ajili ya kanisa. Na anakuja kutafuta kanisa alirudisha, aliondoa kwenye msingi wa Mungu. Haleluya. Kitu kikisha kuwa sheria tayari kimekuwa ni sanamu. Kwa sababu mahali palipo na sheria hakuna upendo. Mahali palipo na upendo sheria haipo. Unajua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye pendo na yeye anaitwa pendo. Mungu ni pendo. Sasa kama Mungu ni pendo, angalia yeye hakuwahi kuweka sheria isipokuwa mara baada ya Israeli kuwa waovu akawawekea sheria. Lakini yeye toka mwanzo alikuwa ni Mungu mwenye pendo kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Alafu tuje tuangalie damu ya watakatifu inapatikana wapi.
Waebrania
Ila hapa nitafundisha fumbo.
9:14, Waebrania inasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake
Ndiyo. Damu ya Yesu Kristo ni roho wa milele.
kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Ndiyo. Ndio maana nimewaambia kwamba mtu aliyebebelea dini na dhehebu kamwe mbingu sio ya kwake, aisahau kabisa mapema. Ni aheri badilishe mfumo wako na mtazamo wako. Aliyeng'ang'ana na dini na dhehebu, nataka nikwambie mbingu isahau sio ya kwako. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni takatifu, mbingu ni waliojikana, mbingu ni watu walioshikilia imani, hawakupenda maisha yao hata kufa. Ukiyapenda maisha yako ujue utayapoteza, lakini ukitaka maisha yako yachukie sasa, kule mbele utayapata. Haleluya. Mnaogopa eh? Eti mmeogopa? Subiria paranja inakuja. Haleluya. Haleluya. Dhiki kuu inakuja, haina msamaha kwa yeyote isipokuwa kwa mpagani na mtu wa dini. Mtu wa dini yeye anaruhusiwa kabisa. Mambo yake yatakuwa, yani sisi tunalia, yeye anasema mambo sawa sawa. Ndio maana unaona Israeli mpaka leo hawamwamini, hawamtaki Yesu Kristo kama taifa. Kwa sababu walijua kwamba anayekuja anakuja kuwa mfalme wa Wayahudi, kuitawala dunia. Ndio maana mpaka leo wanamgoja Masihi.
Lakini Biblia inatueleza kwamba tunajua Yesu amekwisha kufanya nini? Kuja. Na anayemngoja mawinguni maana yake bado hajamuona. Haleluya. Anayemngoja mawinguni bado hajamuona. Lakini sasa angalia matendo mafu, damu ya Yesu Kristo iliyotolewa kama sadaka ndiyo inayosafisha matendo mafu na dhamiri zetu. Ukisimama mbele za Mungu, dhamira yako isipokusuta, basi una haki mbele za Mungu. Lakini ukiona dhamiri na kusuta, basi hiyo neema, haki umeipoteza mbele za Mungu. Lakini pia huwezi kumwabudu Mungu kama bado na matendo mafu, yani tabia za mwilini. Sasa liangalie kanisa ambalo Kristo alilifia msalabani. Liangalie kanisa ambalo Kristo anataka likusanyike, liwe na sura yake, liwe na jina la baba yake, liwe na jina lake Yesu mwenyewe. Liangalie jinsi lilivyo. Matendo ya mwili ndio yamejaa. Ukisoma Wagalatia sura ya 5:19 mpaka 21, ndio matendo yaliyojaa kanisani. Na ndio maana nilikwambia wakati huu hatuwezi kujua nani anakwenda mbinguni. Subiri kipimo chekecheo lipite. Waabuduo halisi tuwaone, watakao maabudu Mungu katika roho na kweli. Ndipo tutakapotambua kwamba huyu ni mwenda mbinguni na huyu. Lakini bahati nzuri dhamiri yako inakusuta, inakushuhudia kabisa kwamba wewe kanisani kuna wazugaji. Mnajua kwamba wapo? Wapo kabisa. Anakuja yani siku akifa apate ibada nzuri ya kuombewa. Wapo. Siku akiolewa tu apate mchango. Siku akioa apate mchango. Wapo, wanakuja. Wengine wanakuja kwa ajili ya mkate. Anataka maombi, akishapona humuoni. Hao tunawaita ni wazugaji. Mbinguni hawaendi. Mbinguni wanaenda waliojikana tu. Tusome Ufunuo sura ya 18:24. Ufunuo sura ya 18 mstari wa 24.
Ufunuo sura ya 18 aya ile ya 24 inasema,
Ndiyo.
na ndani yake ilionekana damu ya manabii
Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu
na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi.
na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Huu unatajwa ni mji wa kinabii ambao ndani yake damu ya manabii inapatikana, damu ya watakatifu inapatikana. Kwa hiyo huyo anayekuja kusimama kama mpinga Kristo linaitwa ni kanisa asi, ambayo ni mwanamke kahaba, mwanamke aliyemkataa mume wake halisi, mwanaume aliyekuposa kwa posa ukamkataa, unapoondoka kwenda nje kwa wanaume wengine, wewe ni kahaba. Kwa hiyo ikiwa Bwana Yesu ndiye bwana harusi na kanisa lake ni bibi harusi, basi aliyeasi anaitwa mwanamke kahaba, na mwanamke ni kanisa. Na kama ni kanisa mwanamke, basi ni kanisa asi, ambao ndani yake ilionekana damu ya manabii, ambao ndani yake ilionekana damu ya watakatifu. Haleluya. Ukifika hapa ukitaka ufunue, uyafunuka yaweka wazi wazi, mpaka Mungu akwambie kwamba yaweke wazi, usibakize hata kamoja, kwa sababu muda wako unakuwa umeisha, umefika mwisho. Haleluya. Haleluya. Lakini ndio maana nimesema kwamba Mungu ananipa hekima nitamke mafumbo. Sitakwambia mwanamke kahaba huyo ni nani. Haleluya. Lakini ndiye ambaye tayari ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, akijiita yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mathayo 23 mstari wa 33 na 34, naomba usome.
Mathayo 23 aya 33 inasema, enyi nyoka, wana wa majoka,
Ndiyo. Ndiyo. Enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu?
mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima Na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mnawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji.
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii Na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mmewaua na kuwasulubisha, na wengine wao ndiyo. Haleluya. Unaenda kuhubiri, unamaliza kuhubiri, wewe shuka ushughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, hatujui kwamba ndani ya kanisa au ndani ya kusanyiko la watu wa Mungu kuna roho ya wana wa Anaki. Hiyo roho ya wana wa Anaki, hata ukinena mambo mazuri ya ufalme wao, ukishuka cha kwako unapokea, kwa sababu wao ni roho ya uasi. Wao asili yao ni roho ya uasi ya kumwasi Mungu. Kwa hiyo wao kumpenda Mungu ndani yao hakumo. Ndio wale ambao ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitatuma manabii kwenu, wengine mtatupa gerezani, wengine mtawaua, wengine kwenye masinagogi yenu mtawapiga. Na sasa tunayaona. Ukihubiri kweli utupwa ndani. Amen. Waimbaji nao sasa wamebadilishiwa. Yesu hawataki kulitamka neno Yesu. Hawataki. Tayari wako connected na mpinga Kristo, ila kwa mfumo wa vitoto vyake alivyovitanguliza mbele. Haleluya. Maana Biblia inasema hivi, hata sasa wapinga Kristo wamekwisha kufanya nini? Kwa hiyo katanguliza vitoto kwanza, yeye anafuata nyuma. Haleluya. Na baba au mke anaweza akawa mpinga Kristo ndani yako. Akikuzuia ibada unafikiri anampinga nani? Anakupinga wewe. Wewe una nini kwani? Anampinga Yesu ndani yako. Kuna wengine leo hii, yani hebu ngoja nikufariji na nikutie moyo. Kuna wengine mnapitia suba nyingi sasa hivi, tena kwa kipindi hiki mnakipitia hicho kinaitwa dhiki nyepesi. Dhiki nyepesi. Unapigwa nondo, mabapa ya panga, unamwacha Yesu umwache. Mwingine akwambia sasa chagua kati ya Yesu na mimi, unachagua nani? Ukichagua Yesu tunaachana, ukichagua mimi tunabaki pamoja. Na unaangalia, ukiangalia wazo lako linakuja lile la duniani, unasema wanawake tumekuwa ni wengi, wanaume ni wachache, hivi nitaolewa na nani? Unasema basi ngoja tu niache tu kwenda kanisani. Umemsaliti Yesu. Umemsaliti? Yaani dhiki nyepesi tu imekubeba. Je, ikija ile kubwa ya kwamba watoto, una watoto watatu, hafu wote njaa, unaona kabisa mmoja wa kwanza ameshuka chini, huyu amekufa. Kafa na nini? Njaa. Utaendelea kuabudu? Maana kumbuka, dhiki kuu inapokuja kuna mambo mawili yanakuja kutokea. Haleluya. Mmoja atang'ang'ana na dini yake, kwa hiyo ataifia imani ya dini yake. Atasema mimi naabudu Jumapili, siwezi kutoka hapo. Mwingine atasema mimi naabudu Jumamosi, siwezi kutoka hapo. Mimi naabudu Ijumaa, siwezi kutoka hapo. Huyu anafia nini? Dini. Haleluya. Amen. Lakini kwa hiyo kuna watu watakaofia imani ya Yesu Kristo. Kuna atakayefia akibeba sheria za Mungu, na kuna mwingine atakufa kwa sababu ya kuvaa utakatifu. Lakini wengine watafia imani za dini zao. Haleluya. Lakini wakati huo Biblia inasema kwamba aliyeko juu asishuke. Aliyeko juu darini asishuke. Hivi ni darini huku juu kweli au? Maana Biblia inasema darini. Ni wapi darini huko? Haleluya. Yaani aliyeko juu kiroho akishuka tu tayari huyu ananaswa. Ndio maana ya darini. Haleluya. Aliyeko shambani naye asigeuke nyuma kukumbuka nguo zake. Wakati huo mambo yamechachamaa. Unasikia pastor fulani kashatolewa macho, hana macho yote mawili. Anasema sasa kuhubiri naendelea. Haya, sasa wakati huo Biblia inasema kipindi cha mitume, wakati mambo hayo yanaendelea, ndipo mitume nao wakawa wanaongeza bidii na watu wanaokolewa.
Wanamuua fulani, huku nyuma linaendelea tena, wanaongeza na bidii. Ndivyo itakavyokuwa hata nyakati za mwisho kwa wale wenye chapa za Kristo. Lakini hofu itakuwa ni nyingi sana kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia Ufunuo sura ya 17 mstari wa 6. Aha.
Ufunuo sura ya 17 aya ya 6 inasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu.
Yohana wakati anayatazama akamwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Kalewa. Yaani kaua watakatifu mpaka damu inamlewesha. Mwanamke huyo ni kanisa. Kanisa asi. Kanisa lililomwasi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lililomwasi Yesu Kristo. Sasa kuna maeneo nataka tumalizie hapa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 14, anaeleza wazi, utasoma kwa faida yako. Anaeleza wazi kwa habari ya kusalitiana. Wachungaji kwa wachungaji watasalitiana. Manabii kwa manabii nao watasalitiana. Mama na baba nao kusalitiana. Mshirika kwa mshirika, mshirika na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa na mchungaji nao kusalitiana. Na upendo wa watu wengi utapungua katika kipindi hicho. Na ndio sasa hivi sasa vimeanza vile viutungu utungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakitafakari kipindi hicho, pima kiwango chako cha kiroho. Pima mahusiano yako na Mungu yakoje. Ndipo utakapoelewa kumbe huu wakati sio mzuri, ni wakati wa kumng'ang'ania Yesu Kristo. Lakini angalia Ufunuo 13 mstari wa 18, wa 11 hadi 18.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Ndiyo. Amen. Tulie kidogo. Angalia Yohana akamwona mnyama mwingine akizuka katika nchi. Yule wa kwanza alizuka baharini. Baharini ni kwenye ulimwengu wa kidini. Baharini tunapata samaki aina mbalimbali, kuna kambale, kuna kamongo, kuna perege, kuna samaki wengi, sato. Amen. Sasa ndivyo na kwenye ulimwengu wa dini kuna sampuli ya Wakristo. Wengine ni Wakristo jina, lakini Kristo ndani yao hayumo. Hao ni samaki. Haleluya. Hao ni nini? Ni samaki. Lakini huyu mnyama mwingine wa pili akazuka yeye kwenye nchi. Kwenye nchi ni wapi? Kwenye nchi si ndiko tunapata nani, miti inaota tunapata matunda. Maana ni kwa watu wa Mungu. Alitoka kwa watu wa Mungu. Na ndio maana alikuwa na pembe mbili mfano wa nani? Wa mwana kondoo. Maana yake alikuwa na sura ya mwana kondoo, sura ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na sura ya mwana kondoo, lakini akifungua kinywa chake kunena na nena kama shetani. Unamjua huyo ni nani? Huyo mwenye pembe mbili ni nani? Aliyezuka kwenye nchi. Hilo ni taifa. Lakini taifa hilo lina sura ya mwana kondoo. Lina sura ya Mungu. Haleluya. Na kama wewe hauwezi kutoa fungu la kumi, lenyewe linatoa. Tena kwa uaminifu. Alafu linatoa kwenye taifa la Mungu. Ni mwaminifu kabisa huyo mnyama mwenye pembe mbili, mfano wa mwana kondoo. Lakini kunena kwake ananena kama joka. Nguvu yake anayoitumia, anatumia nguvu ya mnyama yule wa kwanza. Yule wa kwanza aliyetoka baharini, ambaye ni mwanamke asi. Huyo mwenye pembe mbili wala sio mwingine, ni Mmarekani. Amen. Huyu ndiye anayetumia nguvu ya mnyama wa kwanza. Sasa utamtafuta mnyama wa kwanza, mimi simjui. Yesu akupe kuelewa huyo mnyama wa kwanza ni nani. Na anakaa mahali patakatifu pa Mungu, akijiita yeye ni Mungu. Haleluya. Akijiita yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Kuna kitabu kimoja hapa, ngoja tukione, nikujulishe hii siri uione.
Kisha utafakari wewe utakuwa upande gani mambo yatakapotimia. Yatakapotimia utakuwa upande gani? Je, utastilika au utapotea milele? Tuangalie kitabu cha Ezekiel sura 28 mstari ule wa kwanza. Anzia mstari wa pili. Soma mstari wa pili tu.
Inasema,
Huyo sasa ndio yule mnyama ambaye nakwambia, halafu ndio yule aliyeketi mahali patakatifu na ndio yule mpinga Kristo.
mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
Soma. Ndio. Mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu
kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu.
kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako
Ijapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
kama moyo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanadamu ambaye ameketi mahali patakatifu. Huyu ni mwanadamu ambaye asili yake anakaa baharini. Baharini nimekuambia ni kwenye ulimwengu wa dini, ambako dini imesimama. Ndiko tunakokuta jamaa, kabila, lugha na taifa. Lugha ni mafundisho. Amen. Makutano tunayakuta huko. Hilo ni kanisa. Taifa ni dhehebu. Anaposema taifa moja litakwenda kupigana na taifa lingine, sio Kenya na Tanzania. Ni madhehebu. Leo hii tunafanya nini? Wewe Msabato, wewe hamna. Wewe Mwanglikana, wewe hamna. Wewe simu ya IC, wewe hamna. Hayo ni mataifa yanapigana. Amen. Ni mataifa yanafanya nini? Yanapigana mbele za Mungu. Yeye hayaangalii hayo ya mwilini, alificha siri ya ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa kipindi hicho kitakapofunuliwa, hakuna cha Myunani wala Mwebrania wala Mshenzi, wote tutakuwa kitu kimoja, wale wenye chapa za Kristo. Hautamsikia huyu alikuwa ni Mwiaisi, huyu alikuwa ni Mwanglikana, huyu alikuwa ni Msabato. Wote tutakuwa na sura hii, tumezivaa chapa za Kristo. Haleluya. Yaani hapo ndipo tutakapogundua mbuzi na kondoo watajulikana. Kwa hiyo hatutakuwa na rangi tofauti tofauti, isipokuwa ni rangi mbili, kondoo na mbuzi. Basi tutaanza kujitenga hapa hapa duniani kabla paranja halijapita. Lakini angalia, huyu alikuwa ni mwanadamu lakini ana moyo kama wa Mungu. Sasa hiyo si ni hatari? Biblia inasemaje? Hakuna uwezaye kufanana na Mungu, lakini huyu amejifananisha na Mungu. Amen. Kanisa linakwenda kupitia kwenye wakati mgumu sana ambapo hakuna uwezaye kuelezea kipindi hicho. Ukisoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 13 anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa ikiwa tunaambiwa kwamba hatupiti kwenye dhiki kuu, huyu anayevumilia mpaka mwisho ni nani? Ni wazi kwamba ni kanisa ndilo litakalovumilia mpaka mwisho. Maana yake mtu mmoja mmoja atakayevumilia, huyo ndiye atakayeshinda na kuokoka. Lakini Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 22, naomba usome hapo.
Mathayo sura ya 10 aya 22 nayo inasema,
Ndiyo.
nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na kifungu kile cha 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4,
Sura ya kwanza mstari wa 5.
sura ya kwanza unasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kwa hiyo wokovu ambao ni maisha ya Kristo anayekwenda mbinguni. Yaani watu wa Mungu, tutofautishi vitu viwili hivi. Kuna kuokoka, lakini kuna wokovu. Amen. Kuokoka ni kitendo, kutolewa sehemu hatari. Lakini wokovu ni maisha. Wokovu ni maisha unayoyaishi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni maisha unayoyaishi kila siku. Kwa hiyo maisha yako unayoyaishi katika siku hizi ukiwa duniani yatafunuliwa siku ya mwisho pale unapomaliza mwendo wako. Ndipo unapojulikana sasa kweli wewe umepiga vita, imani umeilinda na mwendo umefanya nini?
Umaliza.
Sasa angalia usije ukamaliza vibaya. Haleluya. Unamaliza lakini unamalizaje? Mwendo wako umemalizaje? Ukisoma Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10, na nataka tumalizie kwenye kitabu hiki cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 2.
Ufunuo sura ya 13 aya ya 10 inasema,
Ndiyo.
mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Amen. Subira na imani ya watakatifu. Subira ni kuvumilia. Amen. Kwa atakayevumilia akaitunza imani. Haleluya. Huyu mtakatifu akaitunza imani yake, maana yake mtu huyu atapitia magumu, lakini atamwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia Wafilipi sura ya 1 mstari ule wa 29, anasema tumeitwa kwa ajili ya Kristo, lakini kuna kuteswa tena kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuteswa kwa ajili yake. Soma hicho kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 2 tunapokwenda kumaliza, lakini uyatafakari maisha yako na nafasi yako ndani ya Kristo. Je, wewe ni mtu wa dini au wewe ni mtu wa rohoni? Mtu wa rohoni ana jina lake Kristo kwenye paji la uso wake. Na yeye Biblia inasema hawezi kutambuliwa na mtu wa mwilini. Ila yeye anaweza kumtambua yeye mtu wa mwilini, kwa sababu tayari aliyeko ndani yake yeye ni taa, anayamulika maisha yako. Hebu soma Yeremia 15 mstari wa 2.
Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke tuende wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka.
Ndiyo. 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 Amen. Umesikia? Kwa hiyo usije ukashangaa kile unachokiona kinaendelea. Maana kuna aliyeandikiwa kufa, lakini kufa kwake kuna tofautiana. Sasa mwenzangu, bora uombe ufe kwa upanga. Ukifa kwa njaa utamwacha Yesu. Kama Yesu hajajaa moyoni mwako. Kama kufunga kwenye masaa 12 unapiga kelele. Inafika saa 12 umeshawaza. Hivi unaanzaje kuingia kwenye maombi ya masaa 12? Unamwambia jamani, sasa mandazi hayo na mimi mnitunzie mniwekee pembeni. Hebu umefunga au umebadilisha masaa? Si umebadilisha masaa? Hujafunga. Jamani, mkumbuke share yangu na mimi niwekee. Yesu anasemaje kwenye Isaya? Anazungumza nini kuhusu kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hayo tu kidogo yanakushinda, je, huko tunakokwenda siku mbili tatu huoni hata unga unaingia ndani. Mtoto anakulilia, sema mama anakufa na njaa. Utasemaje? Utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhiki kuu inakuja kwa ajili ya kanisa. Amen. Dhiki kuu inakuja kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa rohoni, kwa ajili ya watu wenye jina la Kristo kwenye paji la nyuso zao. Haiji kwa watu wengine, watu wa dini, watu wa dhehebu, wapagani, wasaliti waliomkana Kristo.
Haji kwa ajili yao. Anakuja kwa ajili ya watakatifu. Anakuja kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Yesu Kristo amekupa neema ya kusikia hizi habari njema za ufalme wake, yatunze haya, lakini uendelee kujiandaa. Hujui, angalia walioandikiwa kufa. Kuna atakaye kufa kwa upanga, hujui unaondokaje. Kuna watakaotekwa, kuna watakao kufa kwa njaa. Wakati huo ukifika, kuangalia wewe utakutana na kitu gani. Angalia wewe utakuwa upande gani. Ni jambo gani litakalo kukuta wewe. Lakini ukiwa umemjaa Kristo, yeye anasema sifanyi jambo bila kuwafunulia siri watumishi wangu. Kwa yeye atakujulisha. Lakini ni lazima uhakikishe una chapa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapa za Yesu Kristo ni lazima uwe nazo ili uweze kusalimika na uweze kushinda vita hii ya kiroho inayokuja. Hii vita ni ngumu kuliko vita nyingine iliyowahi kupiganwa. Ni vita ngumu sana sana, kwa sababu haitakuhurumia, hakutakuwa na huruma yoyote isipokuwa utakapokuwa umemkana Yesu. Ukimkana Yesu utakuwa salama. Sasa wewe uchague. Uchague kabisa. Kwa nyakati hizi za mwisho tulizonazo, unachagua kuwa upande gani? Unachagua kuingia eneo gani? Wewe uzikubali chapa za Kristo Yesu au wewe ukubali kuzikana chapa zake? Maana yake chapa zake ni sura yake. Na ndio maana Yesu Kristo anatafuta sura yake katika kanisa leo hii. Ndio maana amezuia hizi nyakati zisitimie kwa wakati, kwa sababu bado anaitafuta kanisa lake. Hebu angalia, rudi nyuma tu kidogo. Akija leo kulichukua kanisa lake, nani anachukuliwa? Jihoji nafsini mwako. Wewe unaweza kwenda? Au angalia tu. Asubuhi tu umetoka nyumbani umekwazika. Na kanisani umeenda na sadaka umetoa. Alafu parapanda ile unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi unakwenda? Mbingu ni takatifu. Kwa hiyo tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ili tuweze kumwona yeye ni lazima tuwe watakatifu. Ili na sisi tuwe na sifa ya kuweza kushiriki dhiki kuu. Maana aliye wa Mungu ni lazima ishiriki dhiki kuu, aipitie. Atakapopita kwenye dhiki kuu akaona anaandamwa sana, basi ajihakikishe kwamba kwenye kitabu cha uzima bado yumo, hajafutwa. Aliyefutwa kwake ni mserereko. Haleluya. Kwake ni mseleleko. Hatachukiwa, hatapingwa. Na ukiona mchungaji, mwinjilisti, yani watu wa Mungu kwa ujumla, ukiona unapita mahali unapigiwa makofi, rudi nyuma kamuhoji Mungu, wokovu wako ukoje? Hakuna aliyebeba chapa za Kristo anayepigiwa makofi. Ukiona unapigiwa makofi, basi wewe una ushirika na dunia. Haleluya. Aliye na shirika na dunia lazima dunia itampenda. Ukisoma Yohana sura ya 17 ameeleza wazi kabisa. Walio wake dunia inawapenda. Lakini waliochaguliwa katika dunia, dunia imewachukia. Waliotolewa katika ulimwengu, maana Yesu anasema mimi niliwachagua katika ulimwengu na ulimwengu nao umewachukia. Baada ya kupewa nini? Neno. Sasa ukiona unapita mahali unapigiwa makofi, kaangalie ushuhuda wako na wokovu wako ulioubeba. Ukiona unafika mahali unapita, unashangilia tu, mtumishi, mtumishi, wanakunyenyekea. Wengine wanapita mpaka wanatamani wakumwagie maji. Unaharibu mambo yao. Alafu unapita mahali unapigiwa makofi, katathmini wokovu wako na utumishi wako uangalie mara mbili mbili. Haleluya. Kama mwanzilishi wa safari hakupendwa, kama mwanzilishi wa safari yeye alichukiwa, kama alitemewa mate, wewe ni nani hata upendwe? Amen. Sasa hapo ndipo tunapokwenda kuona kwamba kumbe watu wa Mungu, Biblia inasema kwamba watachukiwa na kusalitiwa. Yaani dhiki itakapofika, kuna mtu utatoka utakwenda kujificha mahali ili uombe. Mchungaji mwenzako anakujua kabisa, Sehemu fulani, nenda mkaangalie sehemu fulani, yuko naomba. Kwa sababu si muda wa kusalitiana. Ili nipate mkate na kusaliti. Na mkate wangu napewa, naendelea kula na watoto, lakini mbingu sitaiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachopaswa kukiepuka na kukikimbia katika mambo yote yote na kuyakimbia kama ukoma ni kuikimbia dini. Hivi nikizungumza dini mnaelewa nazungumza nini? Nazungumza mifumo. Haleluya. Nazungumza nini? Mifumo. Yaani sheria. Wanaotembea na sheria maana yake Kristo hayupo. Amen. Mahali ambapo kuna sheria Kristo hayupo. Mtu wa rohoni hana sheria. Maana ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 22 anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa tunawekeana sheria kwa sababu vitu vimepungua. Unaweza ukawa na watu 10 lakini anayekwenda mbinguni ni mmoja, au kati ya watu 10 hakuna hata mmoja ambaye anakwenda mbinguni. Wote wasanii. Wote wasanii. Lakini jambo tunalopaswa kulihakikisha ni hili kwamba hizi roho ambazo Bwana Yesu ametupatia zimetoka mbinguni na zitatakiwa kurudi mbinguni. Ni kuambia ukweli, aondoke asiondoke, ili mradi mimi nimesema kweli. Nimwambie ukweli, apone asipone. Kwa sababu wewe ukitaka kumkumbatia una mbingu ya kumpeleka. Wewe ulimfia msalabani. Haleluya. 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 Mwambie kweli, Biblia inasema sema kweli na jirani yako. Mwambie hii ni dhambi, tubu dhambi, umuone Yesu. Hautaki kazi kwako, ili mradi nimekwambia kweli. Usipotaka kugeuka, oh, saa ya uharibifu inakuja na wala hutasalimika. Ndio maana ni lazima tunene kweli, kwa sababu hii ni saa ya kunena kweli, si saa ya kukumbatiana. Unakumbatia uovu, iko saa utaulipia. Utalipa gharama. Utalipa gharama. Haleluya. Haleluya. Waimbaji mnanengua nengua, halafu mnageuka tena mnaanza kuchukuana. Nyie chukuaneni, jehanamu inawangoja. Haleluya. Jehanamu inawangoja. Mbingu sio wazembe, mbingu ni watu waliojikana, waliosimama na misuli, wakaapa kutokupenda maisha.
Amen.
Lakini wewe umeyapenda maisha. Dada, unaangushwa na chipsi kavu. Alafu unasema unaenda mbinguni. Mbingu ipi unakwenda? Mbingu ipi unakwenda? Wababa nao Biblia inasemaje? Azinie na mwanamke hana akili, zimechomolewa. Yaani ili uzini lazima zichomoke kwanza. Tupa pembeni akili, unabaki kama boya. Zikirudi ndo unaanza kulia, nimefanya nini sasa? Zilikuwa zimechomoka. Mbingu sio watu wa namna hiyo. Mbingu ni ya watu waliojikana ambao hawakupenda maisha. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mbingu ni ya watu waliojikana. Mbingu ni ya watu ambao hawakupenda maisha. Hata
Kufa.
je, uko tayari kuyapenda maisha? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mbingu ni takatifu, na ili tuione mbingu ni lazima tuwe katika hali ya utakatifu. Ili tumwone Mungu ni lazima tuzibebe chapa za Kristo. Udhehebu na udini tuondoe, hebu tumvae Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja hakuja na dini, hakuja na dhehebu. Hivi tumejiwekea sisi wenyewe, tumejiwekea mipaka. Tunashindwa kuhudumiana kwa sababu ya mipaka tumeiweka. Lakini Kristo kaweka kidole, hivi vidole vitano havilingani. Kuna jambo unalijua Kristo akakufunulia, mwenzako hajalijua. Lakini tukiweka mipaka ya udhehebu na udini hatuwezi kufika. Hatuwezi kumwona Mungu. Maana yeye hakuleta dini, alichokileta ni nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi sasa nataka nikuombe usimame. Hebu simama.
Kwa muda wa dakika 3 utafakari. Ikiwa leo hii unayoyapitia yamekutoa kwenye nafasi ya Yesu Kristo, je, yanayokuja utastahimili? Yanayokuja utastahimili? Maana yanayokuja yanatisha, yanaogofya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fumba macho yako, inamisha kichwa chako, utafakari. Tafakari tu maisha yako. We mwenyewe, nafsi yako ni shuhuda wako anayekushuhudia. Leo parapanda ikilia, wewe mbinguni unakwenda, unajua mwenyewe. Lakini ni bora ukatafuta ukamilifu, ukatafuta uhusiano na Kristo, ili mpinga Kristo anapokuja kuinuliwa, basi umejua Yesu Kristo unapaswa kumfuata ni yupi. Maana yuko Yesu wa picha, lakini yuko Yesu Kristo aliye wa roho. Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe Yehova Shama. Uhimidiwe Bwana wa mabwana. Uhimidiwe Mungu wa miungu. Wewe uliyejaa neema na uweza wote. Angalia kwa neema yako Mungu wa mbinguni uliotupatia. Bwana Yesu, unajidhihirisha kwa watu wako. Bwana Yesu, unajifunua kwa watu wako. Yehova Shama, umetujulisha siri yako e Bwana, juu ya habari ya kile kijiinuacho Mungu Muumba mbingu na nchi. Tupe neema ya kuyatambua yale makusudi na mapenzi yako, maana saa inakuja ya kusimamishwa sanamu, na sanamu hiyo itasimamishwa katika mfumo wa siku. Bwana Yesu, tunakusihi utupe neema ya kuweza kuvuka salama, ili tuweze kushinda, maana pasipo wewe Bwana Yesu hatuwezi. Na ndio maana utakuwa pamoja nasi siku zote, ili kusudi tutakapopita katika moto ukatuvushe salama kwa utukufu wako. Bwana Yesu, mbariki mama huyo, mbariki binti huyo, mbariki baba huyo, mbariki kijana, lakini mbariki na mtoto aliyesikia na wazee waliosikia habari hizi za ufalme wako e Bwana, wazitambue kisha watembee nawe siku zao za maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo natamka baraka na amani juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen, amen. Piga makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen.